Patrice Emery Lumumba. Patrice Emery Lumumba alizaliwa Julai tariki 2 mwaka wa 1925 katika kijiji cha Onalua, jimbo la koloni la Kongo la Ubelgiji, ambaye jina lake halisi lilikuwa Elias Okit'Asombo. Alikulia katika familia ya kawaida, mwana wa baba Mkristo maskini. Alipata elimu ya msingi katika shule za wamisionari wa Kikristo. Wanafunzi mwenye vipawa, alitofautishwa na alijiunga na safu ya waliobadilika. Idadi ndogo ya wenyeji ambao nguvu ya Ubelgiji ilikubali kuwaruhusu kuongezeka katika jamii ya wakoloni. Wakati huo bado inaangaziwa na ubaba ambao Kongo ya Ubelgiji imejaa na inatambua, ilikuwa imejitambua yenyewe katika mawazo ya chama cha kiliberali cha Ubelgiji. Lakini ufahamu wake ulikuwa wa haraka. Mwaka wa 1958 alikiri waziwazi kuwa na maoni ya kupinga ukoloni na alianzisha huko Leopoldville, ambayo leo inaitwa Kinshasa, chama cha kitaifa cha Kongo kilichoitwa Chama cha Kitaifa cha Umoja na chenye itikadi kali. Wiki chache baadaye alihudhuria mkutano wa watu wa Afrika ambapo alikutana na Frantz Fanon, kisha akajiunga na FLN ya Algeria na Kwame Nkrumah wa Ghana. Mikutano ambayo ingeashiria mabadiliko muhimu katika mawazo yake ya kisiasa. Sasa kwa uthabiti katika kuunga mkono uhuru, alikamatwa na mamlaka ya Ubelgiji mwanzoni mwa mwaka wa 1960. Kukamatwa kwake na umoja wa viongozi wa Kongo dhidi ya mamlaka ya Brussels ulichochea maandamano ya kuelekea uhuru yaliyopangwa Juni tariki 30. Emery Patrice Lumumba alipoachiliwa, alishinda uchaguzi huru wa kwanza nchini humo akiwa na chama chake na akateuliwa kuwa waziri mkuu siku ya uhuru. Alimjibu kwa nguvu mfalme wa Baudouin wa Ubelgiji ambaye alikuwa amesifu kazi ya ukoloni ya babu yake Leopold wa pili. Kwa unyonge na wasiwasi kumwona akisogea karibu na kambi ya mashariki, serikali ya Ubelgiji ilianzisha uasi katika eneo tajiri la Katanga dhidi ya matarajio ya umoja wa Lumumba mnamo Septemba mwaka 1960. Serikali ya Lumumba ilipinduliwa na mapinduzi yaliyoongozwa na Joseph Desire Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Za Banga kwa msaada wa CIA. Lumumba yuko chini ya kizuizi cha nyumbani. Baada ya kukimbia, alikamatwa kisha akafikishwa kwa ushirikiano wa mamlaka ya Ubelgiji kwa waasi wa Katanga ambao walimuua pamoja na wenzake wawili akiwa na umri wa miaka 35 akaiaga dunia. Mnamo Januari 17 mwaka 1961, miaka 60 iliyopita, Patrice Emery Lumumba, kiongozi wa uhuru wa Kongo na waziri mkuu wa kwanza wa Kongo aliyechaguliwa kidemokrasia, aliuawa. Kifo cha kusikitisha ambacho ni matokeo ya uvunjifu wa amani uliowaratibu na watendaji kadhaa. Mamlaka ya Ubelgiji ilihusika Kongo na Marekani kupitia CIA. Mwili wake ukakatwa kisha kuyeyushwa katika asidi ya sulfuriki mnamo miaka ya 2000. Afisa wa polisi wa Ubelgiji alikiri kushiriki katika operesheni hiyo ya kumzuia jino kiongozi wa uhuru, ambayo mfumo wa haki wa Ubelgiji utaamuru mnamo mwaka 2020 Kurudishwa kwa watoto wa Lumumba. Miaka 60 baadaye, Patrice Lumumba hatimaye ataweza kupata maziko rasmi nchini mwake. Mfiadini wa uhuru wa Kongo Patrice Lumumba haraka akawa ishara ya kimataifa ya kuondoa ukoloni baada ya kifo chake. Mnamo mwaka 1962 UCCR iliita chuo kikuu cha urafiki cha watu kwa jina lake. Siku ya kifo chake Januari 17 ni sikukuu ya umma katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo ndiyo leo. Na hatimaye yake, aidha hatima yake ya kustaajabisha na kusikitisha imewatia moyo zaidi ya muundaji mmoja Aimé Césaire alijitolea kucheza kwake Une saison au Congo au Congo. Mtengenezaji wa filamu Raoul Peck, filamu mbili, na mtumizi aidha mtunzi wa tamthilia Wole Soyinka kucheza naye jukwani, na wanamuziki wengi kama vile walikwenda kuweka wakfu nyimbo kwake kama vile Tiken Jah Fakoly, Miriam Makeba na aidha Gims. Na hiyo ndiyo historia ya aliyekuwa waziri wa kwanza wa Kongo na mfia uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo,